Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, mtoa tafsiri wa ndoto, lakini pia mimi ni mnajimu wa mambo ya nyota. Siku ya leo nataka nikupitishe kwenye unajimu wa mambo ya nyota, na nilishafanya unajimu wa nyota nyingi tu katika chaneli hii, lakini siku ya leo nataka nikupitishe kwenye unajimu wa nyota inayoitwa mapacha. Nyota hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 21 Mei na tarehe 20 Juni, au watu wenye majina yanayoanza na herufi C, O, K na G. Naomba tuelewane vizuri. Nimesema nyota hii ni kwa watu waliozaliwa tarehe 21 Mei na tarehe 20 Juni, au ni maalum kwa ajili ya watu wenye herufi kama wewe jina lako linaanzia na herufi C, O, K au G, basi ukae na kujua pia wewe nyota yako hii ni mapacha. Kwa hiyo nataka niwape watu elimu kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko pia. Watu wengi sana wananiuliza kwamba Dr. Mandoto, kwa nini wewe unaweza kusema kwamba jina linaendana na nyota fulani, lakini baadaye tunakuta jina hilo hilo linaendana na nyota hiyo nyingine, labda kama sasa hivi ninavyosema kwamba C ni nyota ya mapacha ama O au K au G, lakini majina ya herufi hizi hizi unaweza kukuta ziko kwenye nyota nyingine kabisa. Kwa hiyo nataka niwaelekeze watu, ni kweli kabisa majina haya huwa mara nyingi mengine huwa yanaingiliana, kwa sababu ieleweke, nyota ni utawala wa mtu na nyota ni utawala wa mtu kulingana na siku yake aliyozaliwa, tarehe aliyozaliwa, lakini pia na herufi yake ambayo aliyopewa. Lakini nyota hizi huwa zinaingiliana kulingana pia ya hesabu, namna njia utakayotumia kuweza kuiangalia nyota, unaweza ukapata nyota zinakuwa zinaendana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wewe, kwa mtu wote ambaye unawasikiliza ama unaangalia unajimu huu, basi ukae na kujua cha msingi ni kuweza kupata unajimu wako. Lakini unajimu wako kuingiliana, jina lako kukuta linaingiliana na nyota mbili, hiyo sio tatizo, isipokuwa ni wewe sasa kuangalia unajimu huo ni nyota ipi ambayo unayotaka kuitumia. Maana yake ukiangalia tarehe na mwezi unaweza ukapata nyota nyingine, lakini pia ukija angalia kwenye herufi hizi za majina pia unaweza ukakuta nyota yako ni nyingine. Lakini utabiri ama unajimu unaopendekeza mtu utumie ni unajimu wa mambo ya herufi. Lakini kama utatumia unajimu basi siku zote tumia unajimu wa herufi, lakini ukitumia unajimu wa tarehe na mwezi unaweza ukapata nyota yako kwenye sehemu mbili. Hayo yote pia yanakuwa ni sahihi, cha msingi ni kuangalia unajimu unakuwa unamaanisha nini. Lakini itambulike nyota hii ya mapacha asili yake hii ni nyota ya upepo, na hii nyota sayari yake ni sayari ya Mercury. Kwa hizi nyota huwa mara nyingi sana tunapozungumza sayari, maana yake tunamaanisha ile siku uliozaliwa ni sayari gani iliyokuwa inatawala kwenye dunia. Kwa sababu dunia kawaida hii yenyewe ni sayari, lakini pia kuna sayari huwa zinatawala katika uso wa dunia kulingana na mwezi uliozaliwa ama tarehe uliozaliwa ama jina wakati unapewa hilo jina lako kwamba ni sayari gani iliyokuwa inatawala. Kwa hiyo nyota hii ya mapacha, kama nyota yako ni mapacha, ujue nyota yako wewe ni nyota yako ni ya mapacha, lakini sayari yako ni sayari ya Mercury. Lakini namba yako ya bahati ni namba 6. Nyota hii ya mapacha namba yako ya bahati ni namba 6. Na hizi namba zina maana gani? Hizi namba kwenye nyota zinakuwa zina maana na kuna vitu vinavyomaanishwa. Kwa hiyo namba hii maana yake inamaanisha kwamba namba yako ndiyo namba yako ya bahati. Unaweza ukaitumia kwenye tarehe. Ina maana kama kuna mtu unaomdai pesa yako, kama nyota yako ni ya mapacha na una deni unadai, basi tarehe unaweza kwenda kudai pesa yako na ukalipwa ni tarehe 6. Lakini pia siku yako ni siku ya Jumatano. Kwa hiyo unachotakiwa kuelewa, kama wewe kuna jambo lako zuri lolote unataka kulifanya au jambo unataka kulifanya ili upate mafanikio, siku yako nzuri ni siku ya Jumatano. Ehe, siku yako ni siku ya Jumatano. Lakini pia rangi yako nzuri inayokufaa wewe ni rangi ya bluu ama rangi ya njano ya machungwa. Rangi hizi ni rangi nzuri sana kuzitumia wewe, kwa sababu rangi hizi zitakufanya mambo yako yaweze kwenda kwa wepesi, upate kufanikiwa kwa wepesi. Kwa hiyo kama unataka kujipackage ili kwenda kwenye jambo kimafanikio, tuchukulie kwa mfano kama una mwaliko wa kuweza kufanya maelewano ya kibiashara ama maelewano ya kimapenzi, yani mazungumzo ya kimapenzi, ama unakwenda kwa mchumba wako ambaye ukitaka kumchanganya unaweza ukajipackage. Na mimi Dr. Mandoto nitakuelekeza kama wewe nyota yako ni ya mapacha, kwa hiyo unaweza kujua kabisa kwamba siku yako, namba yako ya bahati ni namba 6. Kwa hiyo ina maana tarehe yako unayotakiwa kwenda kwenye jambo lako la mahusiano, biashara, mapenzi, kupata kazi, kama unakwenda kwenye interview ni tarehe 6. Lakini siku nzuri ni siku ya Jumatano. Kwa hiyo unaweza ukajipackage tu ukaangalia tarehe 6 kama itaangukia siku ya Jumatano, basi utatakiwa kuvaa nguo ya blue ama nguo ya njano ya rangi ya njano. Na njano hii ni ile njano ya machungwa. Kwa hiyo utaweza kuvaa nguo hiyo ya njano, utakwenda kwenye siku ya Jumatano na tarehe iwe tarehe 6. Ukijipackage namna hiyo utakuwa umejipackage kimafanikio kabisa, na sina shaka utakwenda kulifanikisha jambo ambalo unalokuwa unalikusudia. Ukifika hapo kwenye mahusiano ama ukienda kwenye biashara, kwenye kazi, utapata mafanikio sana. Lakini pia uvae pete ya madini gani?
Ehe, rangi inayokufaa wewe ni kama nilivyozisema, lakini pete inayokufaa ni pete ya fedha. Ninaposema fedha, maana yake nafikiri unaelewa ni ile rangi ya silver. Ehe, ile rangi ya silver itakufaa sana. Lakini pete yako inayotakiwa, jiwe lako uweze kuvaa ni madini yanayokuwa yanatawala katika utawala huo, lakini unaweza ukavaa madini yenye rangi ya blue. Ehe, itaweza kukusaidia sana na utaweza kupata mafanikio sana. Hizo ndio sifa za mtu ambaye ana nyota hiyo ya mapacha. Lakini nyota hii ya mapacha kama ninavyosema pia ni nyota hii mara nyingi wanakuwa wana bahati sana, na mara nyingi watu hawa wanatakiwa wasifanye kazi moja. Mtu mwenye nyota ya mapacha anatakiwa kuwa na biashara zaidi ya mbili. Kama ni mtu umeajiriwa, basi unaweza ukafanya na mambo mengine ya biashara ama kilimo, ufugaji. Vitu vyote kwenye nyota ya mapacha vinaendana, kwa sababu kiasili nyota hii ni nyota ambayo mtu anatakiwa kuweza kufanya kazi zaidi ya mbili na zote anaweza kuendesha, zinaweza kumpa mafanikio. Na nyota hii ni nyota nzuri sana kama akiwa nayo mwanamke, kwa sababu mwanamke kiasili ni mtu ambaye anaweza kufanya vitu zaidi ya vitatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kama utaitumia nyota yako hii ya mapacha na ukajipackage kama hivyo nilivyoelekeza katika siku hizo na tarehe hiyo, na utakwenda kwa kivaa nguo hizo nilizoelekeza, basi utaweza kupata mafanikio kabisa. Na hasa mafanikio yako yanaweza kutokana kwenye mambo ya biashara, ehe, kwenye mambo ya kazi za kujiajiri na kujituma wewe mwenyewe, kwenye ufugaji. Hizo zote ni vitu vinavyoweza kwenda. Lakini watu hawa nyota mapacha ni watu ambao ni wasumbufu kidogo kwenye mambo ya mapenzi. Kwa hiyo pia ukiwa na mpenzi wako ambaye ana nyota ya mapacha, ukae na kujua mara nyingi atakuwa ni mtu ambaye asiyotulia, hasa akiwa mwanaume. Mwanaume mara nyingi akiwa na nyota ya mapacha, mara nyingi atakuwa ni mtu mwenye mahusiano mengi mengi, na hasa kama ukikuta ni mtu huyu dini yake ni Muislamu, kama inamruhusu kuwa na wake wengi, watatu wawili, mara nyingi huwa hatulii na mke mmoja. Kwa hiyo utajikuta anakuwa na wake wengi, yani zaidi ya wewe. Kwa hiyo kama ni mwanamke na umeolewa na mtu mwenye nyota ya mapacha, ukae na kujua kwamba kuna uwezekano mkubwa sana akawa na mahusiano ya wanamke zaidi ya wewe. Lakini kama pia mtu huyu wewe ni mwanamke na umeshamgundua mwanaume wako ana nyota ya mapacha, au kama wewe ni mwanaume umemgundua mke wako ana nyota ya mapacha, huwa mimi Dr. Mandoto nashauri watu hawa kuweza kuwafunga, kwa sababu ni watu ambao wanatawaliwa sana na tamaa za mapenzi, wanakuwa wanatawaliwa sana na wanavutiwa sana na watu wawili wawili. Yani kwa mfano anaweza akavutiwa na wewe, lakini pia akavutiwa na mtu mwingine na kadhalika, akawa anaweza kufanya usaliti. Pia ni watu wanayesukumwa kuweza kufanya usaliti katika ndoa. Kwa hiyo ukishagundua mpenzi wako anatawaliwa na nyota ya mapacha, kitu cha busara sana ni kuweza kumfunga. Na kwa bahati nzuri mimi Dr. Mandoto kupitia uganga wa jadi ninayo karama ya kuweza kumfunga mtu awe atulie katika mahusiano ya mtu mmoja. Kwa hiyo huyu mtu mwenye nyota ya mapacha ni miongoni mwa watu wanaotakiwa kudhibitiwa, yani kufungwa katika mahusiano ili wasiweze kuendeshwa na hii asili ya kuwa na mahusiano ya watu wengi wengi. Lakini hii ina faida. Yani asili hii ya kuwa na vitu vingi vingi ni basi faida yake ni kwenye biashara ama kwenye kazi. Mara nyingi watu hao wanasukumwa kuwa na biashara mbili, tatu, nne, tano. Kwa hiyo mara nyingi ni watu ambao wanaweza kupiga hatua za kimaendeleo ya kihasa ya kifedha kwa haraka sana, kwa sababu pia ni watu wenye ushawishi na ni watu wenye mvuto. Watu hao mara nyingi ni watu wenye ushawishi na wenye mvuto, na mara nyingi sana ni wanawake. Kama ni mwanamke anakuwa ni mwanamke mrembo sana, na kama ni mwanaume pia wanakuwa ni wale wanaume mahandsome wanaojipenda, kwa sababu watu wenye nyota ya mapacha pia mara nyingi huwa wanajipenda sana. Wanapenda kujijali kwenye mavazi, wanapenda kujijali kwenye vyakula, wanapenda kujijali kwenye mambo mbalimbali ambayo yanayoweza kuwafanya kwamba wakaweza kuonekana ni watu nadhifu na ni watu wenye kuvutia. Lakini pia uweze kujua kama una nyota ya mapacha, je, ni mtu gani wa kushirikiana naye au ni mtu gani wa nyota gani unaoshirikiana naye ili mambo hayo yaende kimafanikio. Kama wewe una nyota ya mapacha, mtu unaotakiwa kushirikiana naye ni mtu mwenye nyota ya mizani au mtu mwenye nyota ya ndoo. Wewe nyota inayokufaa kimahusiano ni nyota inayokufaa kimahusiano ya kushirikiana, sio kimapenzi tu, isipokuwa hata kwenye mambo ya biashara, kazi. Kama nilivyosema, watu hawa mara nyingi sana wanaweza wakawa na biashara nyingi nyingi. Ni watu ambao wanashauriwa kufungua biashara nyingi. Hata kama umeajiriwa, fungua biashara, fanya mambo ya kilimo, fanya mambo ya ufugaji. Sasa kuna watu ambao utakayetakiwa kuweza kushirikiana naye katika kazi hizo ninazokushauri. Kwa hiyo si ushirikiane na kila mtu tu, unatakiwa ushirikiane pia na mtu mwenye nyota ya mizani au mtu mwenye nyota ya ndoo. Ukishirikiana na watu hao, mambo yako yatakwenda kimahusiano, yatakwenda vizuri, mambo yako kwenye kazi yatakwenda vizuri, kwenye biashara yatakwenda vizuri. Lakini zipo nyota ambazo hazifai katika mahusiano na mashirikiano ya kikazi, na nyota hizo ni kama hizi zifuatazo. Kama wewe nyota yako ni nyota hii ya mapacha, basi ukae na kujua usishirikiane na mtu mwenye nyota ya mashuke, mwenye nyota ya mshale na mwenye nyota ya samaki. Ukishirikiana na watu hao mara nyingi wanakuzidi sana, wanakuwa ni watu ambao watakuzidi wewe kiakili, tunasema yani kwamba watakuwa wako mbele yako zaidi na wanaweza kukupindua. Na kama utahusiana nao, ndio wale watu utakuta mtu anakuja kwako, unamfundisha kazi, baada ya muda anafungua biashara yake kama ya kwako wewe na anakuwa mpinzani wako. Na kama ni mtu ambaye unakuta unaweza ukamtoa kijijini, mtu mwenye nyota ya Mashuke, kama una nyota ya mapacha, ukimleta mjini tu kabla hujaanza kunufaika naye tayari yeye anakuwa ameshaanzisha mambo yake na maisha yake, kwa hiyo anakuwa hujanufaika naye. Kwa hiyo ukianzisha mahusiano ya kikazi ama ukimpa biashara mtu mwenye nyota ya mshale na mtu mwenye nyota ya mashuke au samaki, basi mtu huyu hamtakwenda kwa mahusiano. Kwa hiyo chukua tahadhari ili kuweza usije ukaingia kwenye matatizo ya kuwaachia watu au kushirikiana na watu ambao hauendani nao kinyota, na nyota hizo nimeshazitaja. Lakini nyota ipi ambayo inaweza kukusaidia kipesa? Yaani kwa mfano kama wewe una mpango wa kipesa, labda kuna mtu unataka kuwa naye shirika moja, yani shareholder, kuweza kushirikiana naye kuchanga mtaji ama kuweka fedha zako na yeye kwake, ama kushirikiana naye kwenye mambo ya pesa, yani vikundi. Najua kuna mambo watu sasa hivi kuna mambo ya vikundi. Ni mtu gani ambaye unaweza kuwa naye katika mambo ya vikundi, mahusiano ya kipesa, ama kuchanga ama kukopa ama kumkopesha? Mtu ambaye unaweza kukusaidia wewe kipesa ni mtu mwenye nyota ambayo inabidi uwe naye makini. Anaweza kukusaidia kipesa ni mtu mwenye nyota ya kaa. Mtu mwenye nyota ya kaa ndio mtu ambaye anaweza kukusaidia wewe kipesa. Nyota ya kaa inaweza kukusaidia wewe kipesa. Yaani kama unataka kukopa, labda vile umeishiwa kipesa ama unataka kuongeza mtaji, sasa unajiuliza ni mtu gani? Mtu huyu mwenye nyota ya kaa ukimwendea ataweza kukusaidia kwa wepesi, na sio kwa wepesi tu, hata pesa yake itakuwa ina manufaa kwako, kwa sababu ieleweke kwenye mambo ya nyota, unaweza ukachukua pesa kwa mtu kisha pesa hiyo ikazidi kukudidimiza, yani kukukwamisha baada ya kukukwamua. Kwa hiyo kama unataka kuhusiana na mtu kipesa, unataka kumwazima mtu pesa, mtu wa kwenda kumwazima ni mtu mwenye nyota ya kaa. Ehe, lakini kuna nyota ambayo inaweza kukusaidia kiubunifu. Yaani kama unataka kuongeza maarifa, labda kama wewe ni mtu kama nilivyosema una biashara, sasa unataka kwenda kuongeza maarifa ya kibiashara ama unataka kumuomba mtu ushauri, biashara gani ambayo naweza kunani hii kuweza kuifanya, yani akakusaidia ubunifu wake, ni mtu mwenye nyota ya mizani. Mtu mwenye nyota ya mizani ni mtu ambaye anaweza akakusaidia vizuri sana na ukaweza kupiga hatua kwenye mambo ya biashara, kwenye mambo ya kazi. Kwa hiyo hata kama unataka, umeajiriwa sasa unataka kuanzisha biashara, mtu mwenye nyota hii ya mizani ukimwendea kama kwenye biashara ataweza kukupa ushauri mzuri, kama kwenye kilimo akakupa ushauri mzuri, kwenye jambo lolote unaotaka kulifanya ambalo unataka kukupa manufaa vizuri ama ulifanye kwa ufanisi, mtumie sana mtu mwenye nyota hii ya mizani. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina mimi naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, lakini siku ya leo nilikuwa nikikuelekeza unajimu wa nyota ya mapacha. Kama una jambo lolote unataka kulijua, naomba unipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655942428. Namba yangu nyingine ni 0763381885. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.